Kwa wawekezaji waendelee kuja na kwa Watanzania waache kuwa na hofu kwamba sasa wawekezaji wanakimbia. Na kwa shirika la fedha ulimwenguni tutaanza mazungumzo hivi punde ya kupitia upya taarifa yao ambayo ni tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Dunia, ni tofauti kabisa na taarifa ya Benki ya Afrika ili kupata mwafaka mpya. Kwa hiyo maadam Benki ya Dunia na Benki ya Afrika inasema uchumi wetu unakuwa vizuri, sioni kwa nini watu wawe na hofu, na nashukuru kwamba wawekezaji wenyewe hawana hofu. Hata baada ya hiyo taarifa kuwa imevujishwa, bado wengi wameonyesha nia ya kuja na kufanya kazi na sisi. Na naishukuru shirika la fedha ulimwenguni ambao pia ni moja ya mashirika ya kimataifa ambayo tunahusika nayo kwa kuonyesha utayari wa kuja kuzungumza na sisi. Hiyo ni dalili pia kwamba serikali ya Tanzania na shirika la fedha bado tunaendelea na mazungumzo, bado tunaendelea na uhusiano. Kwa wale ambao walidhani kwamba pana ugomvi mkubwa kati ya shirika la fedha ulimwenguni na Tanzania, walikuwa wamekosea kabisa. Lakini msimamo wa serikali ya Tanzania utafahamika wazi zaidi baada ya mazungumzo kuanza na kuweza kuwapitisha shirika la fedha duniani katika miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inafanyika. Ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ambao unaendelea vizuri zaidi sana sana, na karibu majaribio ya treni yataanza kufanya kazi. Ujenzi wa bwawa la umeme la Rufiji litakalozalisha umeme mwingi kuliko unaozalishwa sasa wote Tanzania, yani megawatt 2100, na itakuwa kati ya mabwawa makubwa barani Afrika, matano makubwa ya kutoa umeme, unaendelea vizuri. Lakini uimarishaji wa sekta ya utalii kwa kununua ndege 8 ambazo mmeziona, lakini pia kuendelea kwa kupambana na vita na rushwa, madawa ya kulevya na ubadhirifu, ambavyo vyote na ukusanyaji wa kodi ambao umekwenda mara mbili kutoka makusanyo ya bilioni 850 kwa mwezi mpaka trilioni 1.3. Kwa nadhani yote haya yanatoa picha na taswira ya maendeleo mazuri kabisa kwa Tanzania.